Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wilfred Kidau amesema kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amewaondoa kikosini wachezaji wa Simba kwa sababu hawajafika kambini kwa wakati. Amesema aliongea na mwalimu jana baada ya kuona jinsi ambavyo wachezaji wa Simba walivyopotezea timu ya taifa, kwani walitakiwa kuingia kambini jana Jumanne, lakini mchezaji pekee aliyefika alikuwa ni Aishi Manula. Amefafanua kuwa licha ya kupokea taarifa hiyo, aliamua kumshawishi mwalimu aongeze muda mpaka leo asubuhi saa 12, lakini bado wachezaji hao hawajafika.
Na kuna wengine mchezaji wa mwisho kuongea naye niliongea naye saa 7 usiku. Nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba mwalimu kasisitiza ikifika saa 12:30 asubuhi mchezaji ambaye atakuwa hajafika kambini basi yeye hawezi kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tukawa tumemalizana nikiamini kwa yale ambayo tulikuwa tumeongea basi vijana wetu watakuwepo kambini. Ilipofika asubuhi wachezaji hao walikuwa hawajaripoti. Kwa hiyo mwalimu aliniomba kwa ajili ya kikao cha dharura, kwa tumekwenda kule kwa ajili ya kunipa maamuzi yake. Kwa baada ya kujadiliana na mwalimu alitoa mapendekezo yake, na bahati nzuri taasisi mwenye taasisi ni rais wa TFF. Kwa hiyo tuliwasiliana na rais of course kuhusu msimamo wa mwalimu. Rais wa TFF yeye ameahidi kumsupport mwalimu 100% kwa kile ambacho anaona kinachofaa kuhakikisha kwamba tunakwenda huko. Na mimi kama mtendaji mkuu na mimi nikamsupport mwalimu kile ambacho alijaribu kutufafanulia kuonyesha kwamba anachotaka kujenga kwenye timu ya taifa. Na bahati nzuri tena katibu mkuu mimi nikiwa coach, kwa hiyo niliona maamuzi ya mwalimu ni sahihi 100%. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba ukiondoa Aishi Manula ambao hawajaripoti kwenye national team, mwalimu ameondoa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ameondoa kwenye timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo tutabaki na mchezaji mmoja tu wa Simba kwenye timu ya taifa. Na mwalimu kafanya mabadiliko, kaita wachezaji kadhaa, na bahati nzuri ligi ya kati inachezwa, alikuwa anatembea nafikiri Baraka hapa kwa maana ya kaimu afisa habari kwa leo, kwa sababu Ndimbo ana matatizo kidogo ya kifamilia, yeye atasoma hayo majina mwalimu yuko kambini, kwa hiyo ana program, kwa hiyo aliomba afisa habari amsomee, atasoma majina. Naamini kwa mara ya kwanza kuna klabu zinatoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa, naona Lipuli wana wachezaji huko kwenye timu ya taifa, lakini kwa sababu ndio jicho la mwalimu na yeye anaamini hao watakuja kumsaidia kwenye kikosi, akiwa anaamini kwamba mchezaji ambaye hayuko tayari kwa timu ya taifa ni mchezaji wa aina yake, na kwa experience yake yeye akiwa mchezaji wa kimataifa zamani ya Nigeria, akiwa mchezaji mkubwa, anasikitishwa kwa sababu anasema Nigeria kucheza timu ya taifa si jambo dogo. Thamani ya mchezaji yoyote inakuwa kubwa pale anapokuwa ni mchezaji wa timu ya taifa. Hata vijana wetu ambao wanapata nafasi huko ughaibuni, unapokuwa ni mchezaji wa timu ya taifa, thamani yako inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo anasema kwa sababu timu ya taifa iko juu kuliko mchezaji, anaamini kila mtu ana fursa ya kuchezea timu yake ya taifa, na vijana wengi wa Kitanzania wanahitaji fursa hii. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaamini fursa hii sio wakati wake, wakiamini wao ni wakubwa kuliko timu ya taifa, mwalimu anasema kipindi chake mchezaji bora ni yule kwanza ana discipline kabla ya mambo mengine. Kipaji pekee hakiwezi kusaidia. Sisi ni mashahidi ya mashindano ya vijana yaliyopita ya under 17. Tanzania ndio ilikuwa timu bora kuliko timu zote, lakini tulifungwa na Uganda kwenye nusu fainali kwa sababu ya vijana wa Kiganda wao kucheza kwa kujitolea zaidi. Fighting spirit ya Uganda ilikuwa ni hali ya juu, na ndio maana uliona wameweza kuzifunga timu zote kwenye mashindano. Mtu anasema wale Waganda bwana hamna kitu, lakini mpira umebadilika. Kwa tunaamini kwa kazi kubwa mlioifanya wakati wa mashindano ya under 17 zonal qualifiers, kwa kweli mlitoa mchango mkubwa Na tuliona jinsi ambavyo mlihamasisha Watanzania na kuwa na hamasa kubwa. Kwa kweli ni jambo kubwa, naamini sasa ni mwanzo wa hichi kilichotokea, tuende nacho ili tuweze kufanya kazi kwa karibu. Naamini tumekuwa tuna changamoto kama waandishi wa habari ambazo zimekuwa zinajitokeza kwenye mashindano, lakini angalau unaona kwamba sasa hivi tunakwenda vizuri, kwa ni jambo kubwa. Kwa nilisema nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kile ambacho mlichokifanya na kimetuletea matunda makubwa, kwa sababu hata wenzetu ya mashindano ni yalikuwa yanasimamiwa na CECAFA, lakini ni mashindano ya CAF, ndio maana mliona watu wa CAF walikuwepo hapa. Kwa hiyo yametupelekea kuwa na uhakika wa kuhosti mashindano yajayo, na naamini muda si mrefu tutawatangazia tarehe ambayo tutafanya draw. Draw itafanyika hapa na itasimamiwa na CAF. Kwa hiyo itakuwa ni tukio kubwa la kimataifa. Kwa hiyo tutawajuzeni kadri tutakapokuwa tumekubaliana na watu wa CAF. Cha pili, nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri wawakilishi wetu wa Tanzania Yanga ambao wanacheza leo mjini Kigali. Kama Watanzania tunaomba tuwaombee baada ya matokeo mazuri kwenye mechi iliyopita, naamini wataendeleza wimbi la ushindi. Na sisi TFF tumekuwa bega kwa bega na Yanga, tumekuwa tunahakikisha kwa kila jambo kwamba Yanga wako vizuri kwenye mambo yote yanayoendelea Kigali, na tuna mkuu wetu wa msafara kule, lakini nimekuwa nawasiliana muda wote na kaimu katibu mkuu wa Yanga, na changamoto zote ambazo zimekuwa zinajitokeza kwenye klabu ya Yanga wakiwa kule tumekuwa tunazitatua kwa pamoja TFF na Yanga. Kwa hiyo naamini mambo yanakwenda vizuri na vijana watafanya vizuri. Kwa hiyo nilisema hayo ni mawili, nipende kuwapa habari wa Tanzania, ninajua kupitia kwenu yatawafikia. Baada ya hapo sasa niongee ambalo nimewaitieni. Kubwa lililopo mbele yetu sasa hivi ni mashindano ya kuqualify kwa ajili ya finali za Afrika zinazofanyika 2019 Cameroon, na timu yetu ya taifa inacheza mechi ya ugenini dhidi ya Uganda tarehe 8 mwezi wa 9. Kwa hiyo matayarisho ya kambi yameanza rasmi. Tayari tuna mwalimu wa timu ya taifa alishatangaza kikosi chake, kwa hiyo kambi imeanza rasmi jana. Mwalimu alitoa utaratibu wa jinsi ya mjumuiko wa wachezaji wake na jinsi watakapokuwa wanawasili kambini. Mwalimu alihitaji wachezaji wa Simba na Azam kuripoti kambini jana, then wachezaji wa Yanga walipoti kambini watapofika nchini tu baada ya majukumu yao ya kimataifa, na wachezaji wa Tanzania wanaocheza nje ya nchi, kwa sababu wengi walikuwa na majukumu mpaka tarehe 2 wanayo, basi wataanza kuripoti kambini tarehe 4. Na alikuwa ameandaa programu yake kulingana na makundi yatakapokuwa yanaripoti kambini. Tulikuwa na kikao kikubwa na coach wa timu ya taifa na benchi lake la ufundi kuhusu programu yake, na bahati nzuri kwa sababu tumepata mwalimu ambaye ni qualified coach, tayari alikuwa ameanza kuifanyia kazi timu yetu ya taifa kwa maana ya mapungufu ambayo timu yetu inayo kwenye mechi zote za miaka miwili iliyopita. Kuna kampuni maalumu ambayo ilikuwa inafanya analysis ya mechi hizi na tayari yeye alikuwa ameshapewa hayo mapungufu. Kwa hiyo alikuwa anafanyia kazi, na hata jinsi ambavyo alitengeneza program ya timu kufika kambini ilikuwa ni jinsi ya kufanyia kazi hayo mapungufu ya timu yetu, ndio maana alifanya hivyo. Lakini kwa masikitiko makubwa, baada ya kuamua kuahirisha ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya mechi za timu ambazo zinatoa wachezaji wengi kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, ili kuwezesha programu ya mwalimu inatekelezwa vizuri, kwa sababu naamini kwenye mpira wa miguu kitu ambacho kinatuunganisha sisi wote hapa na Watanzania kwa ujumla ni Taifa Stars. Hakuna kitu kilichopo juu ya Taifa Stars. Hakuna klabu iliyopo juu ya Taifa Stars. Hakuna mchezaji aliyeko juu ya Taifa Stars. Kwa ndio maana tukasema pamoja na changamoto za ratiba ya ligi, na naamini ndugu zangu waandishi wa habari, toka mwaka jana uwaga ni moja ya changamoto kubwa na TFF inapigiwa kelele inapobadilisha ratiba ya ligi, lakini nilichukua maamuzi magumu kama taasisi kuhakikisha kwamba tunabadilisha ratiba ya ligi kwa kuondoa mechi za tarehe 2 na tarehe 1 zilizokuwa zihusishe Simba, Yanga na Azam kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa, kwa maana timu yetu ya taifa ijiandae vizuri, na ndio maana tuliahirisha mechi hizo. Kuahirisha kwa mechi hizo ilikuwa ni kuhakikisha wachezaji wa Simba, Yanga na Azam Wanapatikana kambini kwa mpanga, na federation tulitimiza wajibu wa kupeleka barua kwa vilabu hivyo kwa maana ya mwito. Utaratibu wa wachezaji kuitwa kwenye timu ya taifa huwa ni barua zinakwenda kwenye vilabu na vilabu vinawaachia wachezaji wake.